Wanajeshi wa Urusi wameingia mkoa mpya huko nchini Ukraine ambako kombora zito limeonekana likishambulia eneo la mizinga ya Ukraine ndani ya mkoa huo, huku wanajeshi takribani 590,000 wameuawa. Nani amethibitisha taarifa hizi? Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, utafahamu kiundani kabisa kuhusu taarifa wanajeshi wa Urusi kuingia mkoa mpya huko nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameingia mkoa mpya wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraine kwa mara ya kwanza kabisa tangu mwaka 2022. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amethibitisha hivyo taarifa ya wanajeshi wake kuingia mkoa mpya wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraine. Taarifa hii pia amethibitisha baada ya wanajeshi wake kukomboa makazi mapya huko katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Vladimir Putin alizungumza kwa ufupi kuhusu hali ya uwanja wa vita na waandishi wa habari huko St. Petersburg siku moja baada ya Marekani na Urusi kufanya mazungumzo ya kwanza kabisa ngazi ya juu katika miaka 3 iliyokwisha kupita, ambako kulingana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mapema siku ya jana Jumatano alisema ya kuwa wanajeshi kutoka kikosi cha 810 cha wanamaji wa jeshi la wanamaji waliweza kuvuka mpaka kati ya shirikisho la Urusi na Ukraine na kuingia katika eneo la adui. "Wanajeshi wetu wako kwenye mashambulizi katika sehemu zote za mstari wa mbele," Putin ameweza kunukuliwa hivyo, ambako pia wizara ya ulinzi ya Urusi iliweza kuchapisha kipande cha video za kombora la ballistic la Iskander likipiga au kushambulia maeneo ya mizinga ya Ukraine katika mkoa wa Sumy na askari jeshi la majini la Urusi wakirusha ndege zisizo na rubani za kamikaze kwenye mahandaki ya Ukraine. Lakini wizara haijaripoti maendeleo yoyote makubwa katika eneo hilo katika sasisho la kila siku ya Jumatano wiki hii. Ukraine pia ilitoa akaunti tofauti ya matukio ambapo Andrei Kovalenko ambaye ni mkuu wa kituo cha kupambana na disinformation cha Ukraine alidai ya kwamba wanajeshi wa Ukraine waliweza kuharibu kitengo cha upelelezi kilichojaribu kuvuka mpaka na alikanusha kuwa unyanyasaji mkubwa unafanyika katika eneo hilo. Urusi iliingia kwa mara ya kwanza mkoani Sumy nchini Ukraine katika siku za mwanzo za mzozo mnamo Februari ya mwaka 2022 na kujiondoa miezi 2 baadaye, yani mwaka huo. Mnamo mwezi wa 8 mwaka uliopita, Ukraine pia ilitumia eneo hilo kushambulia mkoa wa Kursk wa Urusi na kuteka vijiji kadhaa vya mpaka ikiwa ni pamoja na Sudzha ambako kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky tangu wakati huo amesema ya kuwa anapanga kutumia uvamizi huo katika mipaka ya Urusi inayotambulika kimataifa kama njia ya kujiinua wakati wa mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev. Wanajeshi wa Urusi tangu wakati huo wamekuwa wakipigana kuwasukuma hatua kwa hatua wanajeshi wa Ukraine kutoka huko Kursk, na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikiripoti ukombozi wa kijiji kipya cha Siva Drikovo siku ya Jumatano ambapo wafungwa wengi walikamatwa. Mwanajeshi kutoka kundi la vita la Urusi Kaskazini amethibitisha hivyo kuhusu kukamatwa kwa wanajeshi wengi katika eneo hilo. Pia vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa sehemu ya kati ya kijiji cha huko Novocheretovatoye kwenye mpaka wa kiutawala kati ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk na mkoa wa Zaporizhia. Vladimir Rogovi ambaye ni mwenyekiti wa tume ya masuala ya uhuru, miradi ya kizalendo na maveteran wa chumba cha umma cha Urusi ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi, ambako alisema katika sehemu ya huko Virenivskoye ya mbele ya Zaporizhia wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele huko Novocheretovatoye na kuchukua udhibiti wa sehemu ya kati ya makazi hayo, akiongeza kuwa vikosi vya Urusi pia vilipanua eneo hilo lililo chini ya udhibiti wake karibu na kijiji cha Novoselinka kwenye mpaka wa kiutawala kati ya mikoa hiyo. Pia kituo cha mapigano cha Urusi kilishambulia wafanyakazi na silaha za Kiukrenia katika eneo la Krasnoarmeysk katika Jamhuri Ya watu wa Donetsk kwa kutumia mfumo wa roketi wa Uragan unaofahamika kama MLRS, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza hivyo, ambako wahudumu wa mfumo wa roketi nyingi wa Uragan wa kituo cha mapigano walishambulia eneo la kupelekwa kwa wanajeshi wa Ukraini na silaha pamoja na ghala la silaha katika eneo la Krasnoarmeysk. Uragani imeundwa kuharibu askari na silaha, majengo ya kombora, machapisho ya amri, vituo vya mawasiliano na miundombinu. Silaha za masafa marefu ya milimita 220 inaweza kurusha risasi moja na salvo kamili kutoka kwa mirija 16 kwenye shabaha kwenye eneo la hekta 40 kwa umbali wa kilomita takribani 35. Ukraine pia imepoteza takribani wanajeshi 590,000 mwaka uliopita 2024 na zaidi ya milioni 1 tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Naibu mkuu wa kwanza wa wafanyakazi, mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi na mkuu wa kurugenzi kuu ya uendeshaji ya mkuu wa wafanyakazi anayefahamika kama Sergei Rudskoy amethibitisha hivyo kuhusu taarifa hii, ambako alibainisha kuwa mwaka 2024 pekee idadi ya waliouawa na kujeruhiwa katika jeshi la Ukraini ilifikia askari 590,000 na tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi idadi hiyo imezidi milioni 1, alisema katika mahojiano na gazeti la Krasnaya Zvezda au Nyota Nyekundu. Naye waziri mkuu wa Uingereza anayefahamika kama Keir Starmer imeripotiwa ya kwamba atamkabidhi rais wa Marekani Bwana Donald Trump mpango wa kupeleka hadi wanajeshi 30,000 wa Ulaya nchini Ukraine wakiungwa mkono na vikosi vya zimamoto vya Marekani. Gazeti moja linalofahamika kama The Telegraph limeripoti Februari 19 likiwanukuu maafisa wa nchi za Magharibi. Starmer na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron watasafiri hadi Marekani wiki ijayo ili kuzungumzia matarajio ya mazungumzo ya amani na Trump. Viongozi kutoka Ulaya walikusanyika huko Paris nchini Ufaransa Februari 17 kwa mkutano wa dharura, kukiwa na wasiwasi ya kwamba Washington inaendeleza mazungumzo ya amani na Moscow bila kuihusisha Ulaya, ambapo mkutano mpana zaidi ulifanyika jana Jumatano Februari 19. Baada ya hapo, Macron alithibitisha tena msimamo wa Umoja wa Ufaransa na washirika wake kuhusu Ukraine. Starmer anaripotiwa kupanga kufichua maelezo ya jinsi wanajeshi wa Ulaya wataweza kutekeleza usitishaji vita wowote uliosimamiwa na Donald Trump, ambako pia kulingana na mpango huo wanajeshi wa Ulaya wangetumwa katika miji ya Ukraine, bandari na miundombinu mingine muhimu kama vile vinu vya nyuklia, mbali na mstari wa mbele wa sasa, Telegraph imeandika hivyo. Marekani imekataa kutuma wanajeshi wake huku ikihimiza washirika wa Ulaya kuchukua nafasi ya mbele katika kulinda uthabiti wa baada ya vita nchini Ukraine. Afisa huyo wa Magharibi alidai ya kuwa ujumbe huo utategemea ufuatiliaji wa kiufundi ikiwa ni pamoja na kijasusi, uchunguzi na ndege za uchunguzi pamoja na drones na satellite. Pia waliongeza kuwa moto wa kutosha utasaidia misheni ya kufuatilia na kudungua mashambulizi hayo ili kufungua tena anga ya Ukraine na kuruhusu safari za ndege za kibiashara, ambako madhumuni ya usaidizi huo ni kuhakikisha kwamba vikosi vyovyote vinavyotumwa havitapingwa na Urusi. Kulingana na gazeti hilo la Telegraph limesema Starmer atamuhimiza Trump kuweka ndege za kivita za Marekani na makombora katika nchi za NATO za Ulaya Mashariki tayari kujibu uchokozi wowote kutoka Moscow. Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky alitangaza ya kwamba nchi yake imepata maendeleo muhimu katika kupata uwepo wa wanajeshi wa kigeni katika eneo lake, ambapo Januari 22 alisema ya kuwa idadi ya walinda amani kutoka Uropa wanaohitajika kudumisha amani nchini Ukraine itategemea ukubwa wa wanajeshi wa Ukraine Ndani ya nchi hiyo.